Nikaliwa Icon Da People TZ kwenye maikrofoni katika simulizi yetu tamu ya Agano la Tatu sehemu ya 5. Tukiendelea tulipoishia, wakati mama Ziudraga akimfundisha mwanaye pindi atakapokuwa mkubwa maisha yake ajue namna gani ataishi na watu, namna gani ya kujiepusha na mambo mbalimbali ya wageni. Miaka ilisonga na miaka ikasogea, mtoto akiendelea kusoma, kukua katika akili na kimo, alivijua vingi. Ilipofika mwaka 1991 alihitimu darasa la 7 na kuvunja rekodi ya nchi nzima. Alipata ufaulu wa A masomo yote matano na kufanya yeye ndiye kinara Shakahora nzima. Tangu kijiji kimeanzishwa hakuna aliyewahi kupata ufaulu mkubwa namna ile. Hivyo wanakijiji walifurahi kweli kweli. Wanakijiji walimfanyia sherehe pamoja na mambo mbalimbali ya kijadi. Baada ya kupata ufaulu mzuri, kilichofuata ni maandalizi ya kwenda mjini, kwani alichaguliwa shule za vipaji. Jambo la kumshukuru Mungu na la kustajabisha sana, alichaguliwa pia katika masomo ya kidini huko ugenini ambako alikuwa anakwenda. Hivyo alichaguliwa kiserikali na pia alichaguliwa kidini. Ilikuwa ni chaguo lake yeye aende shule ipi. Mama Ziudraga alifanya misa ya shukurani, lakini pia alimwandaa kwa usia wa mwisho huko mjini anakokwenda, kuwa makini na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiambiwa avizingatie. Huko mjini unakokwenda kusoma, imani za wengi zina viraka. Bado hawakubali ukweli kuhusu Nuhu. Aliwezaje kubeba mchwa kwenye safina ya mbao? Hii dunia wameitengeneza kinyume na utaratibu elekezi kutoka kwa Mungu. Wameweka mazingira kuwa kama wewe sio mnafiki, mchonganishi, muongo, chawa, mshirikina na kiherehere, ujue kuna baadhi ya ofisi hutakaa upate kazi na hutakaa upandishwe cheo wala mshahara. Ukiwa na maisha ya rula, utaziba mifereji mingi ya upigaji. Usiposimama na Mungu utarudishwa Shakahola ukiwa umelala hiyo. Watu wengi waliojaribu kufanya mambo kwa mkono wa Mungu walifariki kabla kumaliza kazi zao na kabla ya kustafu. Kijana wangu mzuri, wafanyakazi wenzako sio marafiki zako. Siku utakapopuyanga ndio utanielewa mwanangu. Hatamu ya kujitawala zimewekwa katika shingo ya tamaa. Nguvu za akili na kiroho zimefanywa kutawaliwa na mwelekeo wa kihayawani. Ukijituma katika masomo na kusimama na Mungu pekee, kuifuata mienendo ya kijamii, utashangaa unakuwa mtu bora na mkubwa katika jamii hii na dunia nzima. Mwanangu, vitabu vitakatifu vinaongea, lakini hata miti inaongea. Maji ya mvua na maji ya kisima sio maji ya kumnyima mtu. Hayo maji ni kama maji ya msikiti au maji ya kanisa. Enzi zetu vibuyu kabla hayajaja mambo ya utandawazi, vibuyu vilitumika kubeba mema, asali, maziwa, maji pamoja na dawa ambazo hazikuchanganywa na imani. Hizo dawa tulizitumia katika kujitibu. Tuliishi kwa utu, haki, usawa pamoja na malezi mema, huku tukienzi malezi ya wahenga wetu pale walipooneshwa au walipotuonesha nini tufanye. Utakapofika huko ugenini, usile kilafi ugenini kama hujui choo kilipo. Ugenini kuna manyanyaso sana. Ndiyo maana wajukuu zao leo wakilala na kuamka wanakuja na tamko kusitisha misaada na dawa zao. Vitukuu vyao leo hawafundishwi utu, bali wanafundishwa jinsi ya kuendelea kututawala na sio kutuongoza na kutawala vitukuu vyenu baadaye. Leo wajukuu zetu wanalalamika, Mtoto ana miaka 2 hajatembea na wengine hawajafika hata robo ya umri tulionao, wanakufa ghafla. Ziudraga kipenzi, ogopa sana mtu anayegawa misaada mara nyingi. Mchunguze kwa makini, usikubali kupokea misaada hovyo. Wengi wanaogawa misaada huwa na malengo. Utakuja kunishukuru baadaye, hakuna vya bure. Mwanangu, nakutakia kila laheri katika masomo yako. Zingatia yote uliyoambiwa na baba yako na yote niliyokujazia mwanangu. Hayo yalikuwa maneno ya kumtakia kila laheri mwanaye kutoka kwa mama Ziudraga, akimbariki mwanaye aende mjini kusoma baada ya kupata ufaulu mkubwa na kusomeshwa na serikali. Wazee nao walitoa baraka zao tele, walicheza ngoma, walikula na kunywa, wakifurahi pamoja, wakimtuma kama mkombozi kwenda mjini kusoma na sio kufuata mambo mengine. Alisafiri akiwa na begi lake mgongoni, na bahati mbaya sana alipofika tu mjini, ilikuwa ni usiku wa manane, vibaka walimvua viatu, wakamwibia pochi ya pocket money, lakini pia walisachi kwenye begi lake wakachukua vitu vya maana, wakaacha madaftari pamoja na vitabu. Je, nini kiliendelea baada hayo maswaibu kumpata? Nini kitaendelea katika sehemu ya 6? Ni nani atakuja kumsaidia pale? Ni nani atakayempokea na kumpeleka shule? Ni nani atakayetoa taarifa kwa mama yake mzazi? Usikose